Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Lazima niulize vile mnasema
Ah.
hakuna kujoin sides, eh? Si majuzi mwacheki na Sonko.
Okay.
Sisi unaacha
So mmejoin party ya Sonko ama?
Sikia.
unajua mwafu kitu kingine ni gani unajua?
Unajua
Sisi ni vijana tuko kwa ground bado, eh?
tuko udu.
Kwa si ati tuko na do, unaona, si ati tuko na mboka. So unajua shughuli yetu ni ile influencing.
Tuko udu.
Yes.
So mheshimiwa fulani akuja kuonesha rada ni gani, wewe ni influencer. Kama unipigie video fulani, mimi ndo sort kiplani. So unajua at the end of the day sisi tunataka kukula. We need the bread.
Tulikimbia.
Yes.
Juu tuliona hao si opposition na wayuko kwa government.
Yeah. Alafu tunajua Sonko ni nani?
Ni chama inaondoziwa, but there's something that happened.
Sonko ni mzingi, ule mtu amesaidia watu.
Nikikwambia politics.
Lakini bado unajua kitu ilifanyika ni gani?
Kuna kitu imefanyika.
Tulienda kuendorse jamaa MP,
There's this guy ameendorsiwa na party ya Mike Mbuvi Sonko.
Yes. Yes.
NEDP.
Wherever you are, Sonko, shukran, ndakubig up hapa.
Mike Mbuvi.
Na kuna hii Isiolo South by election.
Okay.
So there's this candidate ambaye alikuwa amechaguliwa na chama, anaitwa Fayo Abduba, I think, yeah.
NEDP.
So remember in Isiolo South kuna the MP alidedi. So kulikuwa na his son, his daughter.
Wawili.
Wote wanavai.
Wana succession, eh.
Wote wawili wanavai. So he was the third one.
Yeah.
After Sonko, I think Sonko alitumia kwa hiyo campaign of, I think over 50 million kumuendorse tu.
Team over Matanga.
Unajua ni ile kubrand chama na aingie tu hapo tukue tume make statement.
Yeah.
So I think today
Mimi nimeshtuka.
Fayo, the guy from the mwenye chama ya Sonko, amepatana na president.
Akaja kuja kuja.
Yeah.
Chama sahii haina flag bearer. Chama sahii iko hivyo, iko tu yatima. They talked behind closed doors. I don't know what he was being told. Sijui, unajua mi siwezi mblame juu hata wewe mwafu geko.
Ana run for what? MP ama?
Yeah, MP Isiolo South.
Yeah.
But right now
Nini happen here the present one?
the president one unfortunately died. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Oh.
But kule story nimesikia he was a good man. Na his son and his daughter ndo wako kusimama in different. Ni ile mimi na huyu tuambiwe,
Mmoja ako na
Kuna family feud.
yes mama, hata mimi naweza. Unaona? So ikakuwa okay, let the people decide. So kulikuwa na huyu watatu mwenye ameletwa na Sonko.
Sonko. NDP.
So hiyo kunini akapatana na president. Na let me tell you right now, ukishikwa hivi mkono na president hapo,
Ashikamana.
Mambo imechemka.
kila kitu ulikuwa umeanzisha hiyo unasahau.
Sawa.
Nakumbuka tu ile mkono hapo. That's the dream, yeah? Sasa jamaa sahi chama ya Sonko haina mtu. Ule jamaa tayari ame step down.
Alishaenda,
Wana for the real political
Damn.
Unasikia ni political conman.
Now hapo jo anaitwa nani jo?
conman, real political conman. Hakutokea kwa ground. Unajua mwafu.
Eh.
Eish, eish.
Sonko alitumia almost, Sonko used almost 50 million.
So huko sahi
Akatengeneza 11 balls. Sisi tulikuwa hapo, unajua sisi we were there.
walai. Yeah.
Eh.
Tuliona everything was happening.
Huko Isiolo nao.
Hapana we.
Sisi tulikuwa huku na kwa hiyo ofisi ya Sonko when watu wakianza safari kwenda Isiolo, alikuwa hizo vitu za tank za maji nini, the convoy, everything.
Huko tuwezi enda. Yeah.
Sonko alisimamia. So the first day walifika Isiolo wakaanza campaign. Watu walitokea wengi sana. Ikakuwa hata kuna dem mmoja ni msiki anafaa kupelekwa India, alikuwa na dialysis. Sonko akalia mimi nashughulika. So the second day akaongea na wazee nini, akapelekwa kwa boma, akaonyeshwa ni hivi, Sonko akavalishwa hadi kanzu nini.
It's done alone.
Unapata? So the next day jamaa hakukuja kwa ground.
Jamaa
Yeah.
Jamaa onekani mitini.
mitini huko wewe ameula.
Kumbe alipata na chini ya maji, alipata na nani unajua?
Ai, si mimi nakwambia, you cannot blame him.
Handshake.
Sawa mwafu.
Yeah.
Hata ingekuwa mimi. Kusema tu ile ukweli niende pale. Si inshallah. Maybe ile pesa napata ikiwa MP na ni 1 year tena nirudi tena ground.
Mpaka miaka 5.
Na mimi nimepewa hiyo 6 years ni kama nimekaa.
But hapo Ruto alipiga Sonko chesa ijuani jo.
Mm.
Because of course Ruto alikuwa anajua huyu msee ndio, kwa sababu msee ndio mnachikini kana naenda kuchukua, eh.
Huyo jamaa angechukua.
Asi anaenda kuichukua bado vile amejoin rais.
Huyo Fayo. Si step down.
No. I'm step down, yeah.
Sema sister na brother
Ameacha sister na yeah.
Oh.
wamenyane sasa UDA na Jubilee.
You get me? So party imebaki yatima.
Yeah.
Party imebaki.
Yeah.
There is no time to endorse someone else.
Yeah.
No. I think the by-election is 26.
Feb.
Yeah, this month, 26, yeah.
This month by election.
This week basically.
Yeah.
This week.
So unaona chama imebaki hivyo.
Ni this week, ni this week Thursday, huh?
Yani
But amefanya nani, people are disappointed there,
amefanya jamaa mbaya sana.
Yeah.
but it's politics, yeah.
Wewe unaweza sikiaje ungekuwa Sonko? You have spent almost 50 million.
Sonko, mimi niko tayari kujoin NEDP. Pia Ian anataka kujoin, ata run for MP for Gathiga, tutatengeneza Gathiga ikiwa
If you N A ni N D
But ule jamaa ni jamaa sisi tunajua ni
Damn.
Ulikuwa unauliza kama tumeenda huko.
NDP. Mwafu unajua huyu ni jamaa mfight.
Isiolo.
Huko hatuwezi.
Huyu ni jamaa amesaidia watu kwa ground. Sisi tumeona kazi
Yeah.
By the way, is a good man.
yake. Mike Mbuvi Sonko, big up.
Kulingana, si ati tulipatiwa do mingi sisi.
Si ati atatupatia.
Tulipata tu ile fuel ile tumekuja hapo nini, unaona? But huyu jamaa kulingana na wasee.
Check Ian. Walipatiwa fuel lakini ni jet fuel.
Ati said
Sio jet fuel.
Ama ile
Sisi tunaongea
ile
kuna
ukweli.
Ndio ni ukweli.
maboy tulikuwa nao hapa wa Safari Rally, ile Avgas.
Afgas.
Walipatiwa
Hapana.
By
Avgas
Zile za nini?
the
Mwafu.
bei mbaya.
that guy, kulingana na story tumesikia, na that guy is very humble.
Si story na jet fuel. Kusema tu ukweli. Si alitupea hiyo fuel kwa tukumanga.
That guy Sonko is very humble.
Nani Sonko?
Sisi tumekaa na yeye.
Ana interact na wasee
Mwambie akuja hapa.
Ya, kama kawaida, hata kujua wewe ni nani.
kawaida. Juu unajua kuna ile joto unasikia ukipatana na mweshi.
Hata piga picha na kila mtu.
Cheki. Kuna kajoto unapatana na mheshimiwa unasahau kitu ulikuwa unataka kusema. Hapo huwezi. Hapo huwezi sahau umeniniwa.
Mwafu, unajua hata nikuonyesha picha yetu tukiwa na Sonko, unajua tulishinda kata area.
Na mlimpata gaji, unajua namdai sana kwa podcast. Mwambie jo akuja sell agenda ya National Economic inaitwa nini?
Tulishinda kukaa National Economic Development.
Development
Unajua tulipiga picha na hii.
Yeah, Development Party.
hii picha imefanya tukae area na amani.
Hadi wa mama wanatuletea shida zao.
Sasa huwezi itisha mtu hata rafiki yako area ule mnakuwaga na yeye, umwambie tu niko na kashida kidogo, hebu niwekee 200.
Dakika 200. Ulikuwa na Sonko wewe.
Dungia Sonko.
Ulikuwa na Sonko wewe. Unaweza kosa rudi hivyo, unaweza kuwa ulirudi hivyo.
Nikatie.
Hata pia sisi kwenda huko bado tulijishikanisha area. Juu sasa kila mtu tulifika hivi the first thing, unakumbuka wamama tuletea shida zao.
Wamama wa area. Mimi nataka hii. Rada mlikuwa na Sonko na I need
Shida za mama ni gani area yenu?
this. Kuna watu wengi wako na shida. So wanajua ule jamaa ni wa kusaidia. Na wala leo mlifika pale, je, mnaweza tupatia, mnaweza tupeleka kwa huyu jamaa tusaidie. So wanakuja wanashikana mama kadhaa. Wanakuja wanalia rada wala leo leo mko na Sonko, you have the access to go there, so mtufikishe.
Yeah. Yeah.
Na sisi tuko udu hata tulipatia pesa tu ya mafuta.
Ya mafuta. Ukuja kuambia hata iko.
Juu umse mnasema about mwenye alienda, mwenye alitoka Sonko kasalimia the right hand. Ulisema hata kama ingekuwa ni wewe ungejiblame.
Juu
But there's also a phone call unasema maybe ilitoka side ya DCP but ukasema
No.
Ungekuwa hapo hata
Sikia.
yes.
nikufanyie kitu moja.
Sasa nikueleweshe. Yeye kwanza yeye anasimama. Ni different scenario. At least ako na say. Yeye is an honorable member. Unaona? Yeye anasimama. Na njaa yake imemninia hapo. Yeye ni ile njaa, you know, whoever is being called by the president anakimbia. Unaweza kuwa unamkashifu hapa saa hii, ukutue huko nyuma, halo wewe, walalo acheni ujinga. Sisi hao huko.
Mbio.
Hayo hatuwezi kata. Anyone ataenda. Different scenario na yetu ni before we were called. Before we were called, there were these comments that were kept, zilikuwa zina flow tu. Nyinyi mmelipwa na DCP.
Yeah.
Mnataka ngapi tuwalipe double? Mlilipwa ngapi?
Yeah.
So hiyo ilistick kwa kichwa yangu.
Si hapo anasema tulilipwa mita 5.
So nyinyi mnadhani
Yeah.
So tulipe 10.
no, unajua mwenye anakuitisha hiyo labda hata hajaishika mita. Ni venye hizo comments, unajua hizo comments tu naziangalia.
Comment ni mingi tu.
Naziangalia tu. So naona hii ni kitu iko.
Oh, so wewe unasema from comments. Kwa nafikiria ati maybe mtu wa gava alipiga akauliza
From comments.
Ni wasee tu ile people.
mlilipwa. Kwa sababu mtu wa gava akinipigia kuuliza kama nililipwa.
Sana sana watu wa Northeastern.
Nililipwa.
Wanauliza hivyo nini? So when the and I was expecting the call. Juu the words really rhyme. We started it ikapatana ikaishikana venye inafaa. So niliambia huyu wewe call itakuja tu anytime. Juu everyone unajua mtu unapatana naye Nyinyi mtaitwa, nyinyi mtaitwa na Gachagua, nyinyi mtaitwa na DCP nyinyi.
The call came.
Unaona?
The call came.
Before the call came, watu washaanza kuambia hivyo. Ah, nyinyi mtaitwa.
Speculate.
Nyinyi mtaitwa. Wengine na hapa, hao wamelipwa. Hao wamefanywa.
Wacha nanipatia wase hiyo story jo. So mimi nimechill jo. Na chikijo call cause kuna watu wa DCP nilikuwa nimebongaga nao nikitafuta Gachagua. So chikijo call imeingia, nimefurahi jo. Hey, finally jo. Interview ya Gachagua ina happen. Ambwa jo, naweza pata walalo siku zote. Niko gani hizi? Karibu ni tukangane huko, kwendeni huko.
Because nakumbuka ukichukua ukisema I hope this is good news.
Yeah, jo.
That's how you start.
Tulikuwa nayo hiyo time, eh?
Yeah, ulikuwa
Hapo ambapo jo anatafuta walalo siku zote. Zile za gani hizi? Sikupatiana namba yenu na uzuri.
Unajua nilimwambia
But
We got a call, unfortunately kuna mtu alitupigia.
they communicated.
DCP youth leader alicall
Yeah.
Mimi
asubuhi akatuambia we'll need you a meeting on next week, to have a meeting with you people. But sisi tulileilo. Sisi tulia acha tusiende.
nilionyesha if you are going there, first of all the people wa Somali wataona tumenunuliwa, tumewauza.
Yes.
Na sisi hatujauzwa, hatujauza mtu na hatununuliwi na mtu. Ni ukweli tu ilikuwa, so kubalini hiyo ukweli.
Bana.
So if another opportunity comes maybe in the near future, in the coming days, na ikuwe ni something other than that one, sisi tukasema tutaenda.
Taenda.
But as for now, the temperature ni nare.
Na
Temperature ni nare kwetu. Huwezi tembea hata. Ilikuwa ni noma hiyo design. So ikakuaje, let's call it a day. Wacha tu ibaki hivyo. What will happen, it happen. If itakuwa na success hapa mbele, itakuja tu. But as for now, tuleilo. Tuleilo kabisa, tukajaribu kudivert maneno nini.
Okay. Na sasa mnaweza tuambia plan ya Sonko nini? Sonko na plan kudo? Like because alikuwa impeached. So since he was impeached, I don't think he can run for political office.
No, 10 years are over.
See, hakunaga story ya 10 years, ni forever.
tulimwambia.
Forever.
Yeah.
Forever, yeah.
You cannot run.
But why akona, yeah, is this a national nini hiyo party ni yake.
Party leader.
You can, by the way,
Sa sijui, maybe I think
Unaweza
can you be nini own a party if you
Can you be a party leader?
say I thought mwafa, I thought ni 10 years.
impeached?
wacha niangalie. See, haikuwagi 10 years, inakuwaga forever. But sasa kuna kesi fulani alishinda ya siku za Uhuru, ile do yake ilikuwa frozen. So wacha tu can Sonko run after impeachment? Wacha nione kile itasema after impeachment and trials, and court trials.
Okay.
Wacha tuone like what come up, because unajua pia naweza andika trials kwenye trials and tribulation. Wacha nicheck kile itasema.
Broken hearts.
Yeah.
Tosco?
So cheki, based on the current legal standing in Kenya as of 2026, the short answer is no.
Lakini
Mike Sonko is legally barred from holding public office due to his impeachment and the subsequent confirmation of that impeachment by the Supreme Court of Kenya. So yes, so far hafai kurun, but maybe he has an idea. Maybe alikuwa anataka hiyo NEDP ishinde seats kadhaa ndio aweze kunegotiate pia his way into the government.
Oh.
yeah, think so.
But kana fanya boreholes means atakajua ni sponsor jo Nyakach jo. Try MP wa Nyakach huko jo.
I think
Wajaka waga ni threats. Bwana mita huwa wewe.
ni amefunga nini kama
By the way, size zenu zimekuwa chaotic man.
Threats, eh. Inakuwaga ni threats, eh.
11 balls.
Nikisha dig like 2 boreholes kuna kamjaka katakuja. Yeah.
Mwafu unajua hawa watu wa North kuingiza box ni dakika 2.
Kijana.
Nitakuchimba pia.
Hawa watu wa North alai kuingiza box ni dakika 2.
Yeah.
Yaani wa vitu tu ni poa, lakini
Lakini 11 boreholes ni poa. Kama unaingiza box na 11 boreholes.
Wacha Kenya amesema yeye mwenyewe hata sasa amepost.
Mike Mbuvi Sonko, that guy ndio ujue is a real guy. Alisikia hivyo vile jamaa amefanya juu amemtoka. Lakini alisema will continue helping you the people of Isiolo. Si ati nda cancel it zote. Wacha mimi niendelee kuwasaidia, haina shida. From my bottom of my heart, mimi naendelea na service yangu kwenu. Wacha niwasaidie tu. Ingekuwa mtu mwingine angelijam, angeliavunja hata hizo balls, staki tengetoa. Lakini that guy is ni mtu mfine. Aliendelea na hiyo project huko. Na hata amefanya kitu poa, amesaidia, amehelp. Ule jamaa alishazidi.
Sasa.
Na a lot of people thought ni project. Maybe it's a project of someone, you know.
Yeah.
But right now as it stands, nina show tu si project.
Nini upromisiwa sana kwa campaigns?
Yeah.
No, this time.
Campaign. So unapatanga tu mtu anakuja na kuambia tu words ni kawaida tu. Better road, better education.
Campaign no distance ni
Hizo tu wanakuja tu hizo vipindi.
no distance ni vijana na wapee kazi.
So unajua tu ni lugha ya mama.
Ama tona ya ball.
Juu mimi nikisema nakuja kupea vijana kazi, automatically ni wale tuko sijui unanipata. Ma OG sasa sisi OG mlango yetu. Kiwa nasimama vijana wote mimi nawapea shughuli. Kwa kila nyumba natoa kijana jamu.
We, inakonga hivyo.
Kila nyumba mimi natoa kijana patie shughuli huko.
Nipatieni vijana wawili moja moja.
So si sister yako, kuzo yako, kila mtu ataenda ataweka hapo.
Kila mtu anipe breadwinner kwake.
So hiyo ndo kitu tu wanasemanga. Ndio kitu nasema wana nini. Na sija, by the way, hata sionangi wakiwa active in parliament. Maybe watatu wanne wenye wanaongeanga, wengine hata sijuangi. Sijuangi. Unajua the more you are speaking in parliament nini, the more unakuwa recognized na the more una have ile power. Yani mimi nabonga. Afadhali uchukiwe juu ya kubonga. Lakini sasa huko ni hivyo tu.
Lakini
The tribal card tu ndio iko huko. Lakini huko asubuhi ni venye nimekuambia.
at the end of the day ule mwanasiasa amewekwa pale ahudumie ule mama ako pale nje pale kwa kibanda. Umewekwa uhudumie ule kijana ako pale anamboka. Umewekwa usaidie ule mtoi ako pale, labda ana wazazi, ana right, ana any means ya kwenda chuo. Wewe umekuwa hapo ufanye vitu kama hizo. Lakini unapata ukishafika pale, nilikwambia kapawa can change a man. Hata si mwafu tunaongea hivi lakini sina watu wa kushika diganji refu, watu tumeshika do kubwa. Mimi ni mtu leo hii nikapatia hata milioni 2, naweza hata nashangaa stuka hata.
Hatujaishika.
Milioni hata nipatie hata 5 million.
Kinara.
Mu badilika.
But wacha sasa tubonge.
Kiongozi.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.